Property line ni technical term. Mimi sielewi inamaanishaje. Wakati tunasema property line tunamaanisha mipaka. My name is Njogu, a land surveyor. Sasa ambapo unapata nikisema demarcation of the property line inamaanisha mipaka kwenye imefika. Mipaka ya shamba yako unaweza kuwa na ile situation kwa ground ni common sana, lakini si area zote, ni kando kando uko na neighbor, juu ni barabara na chini ni mto. Hizo ni shamba za ushago. Lakini kama hapa Nairobi, Nairobi County unaweza kuta that pande ya juu kuna neighbor, uko na neighbor watatu. So uko na neighbor watatu na sasa pande ya nne ni barabara, kwa sababu kila plot lazima ikuwe na access ya barabara. Sasa mfuasi akiniuliza property line ni technical term, inamaanisha the only way tunaweza define mipaka zako kwa Ministry of Lands ni surveyor kuja kwa ground achukue the coordinates za kona. Tumepatana? So sasa ndio atakuwa akieleza hizi katikati ya hizi coordinate nne, hapo ndipo shamba yake iko. Otherwise kama iko Kajiado, village inaitwa Olonchoro, tutajuaje shamba yako ni gani na nini? Ama let's say iko Ruiru East Block 4. Block 4 iko na shamba mingi sana, tutajua ya property line yako iko aje? Ndio maana huwa tunasema property line ama mipaka zako. So wakati tunakuja hapa CBD hakunanga mipaka, ni property line, ni ka line kwenye property imefika. So unakuta the corner, the four beacons ukishikanisha ni ka line, ka point ndipo shamba yako imefika. That's why unakuta situmiisha terminology nikisema mpaka. Mpaka iko huko ushago kwenye kuna general boundaries, yenye kuna physical features, kuna ile plant yenye kwa lugha yako comment section unaweza niambia venye mnaitanga hiyo mmea ama hiyo saiso ama hiyo mawe yenye inaonyeshanga kati ya kwako na kwa neighbor imefika wapi, unaweza niambia imefika wapi. So that is it. So hapa TikTok ni civic education na haja yetu ni jamii ijue kuhusu mashamba na ipate knowledge, kwa sababu it's an overall obligation that watu wakishajua kuhusu mashamba wapate title deed, watainvest kwa zile mashamba. Wakiinvest kwa zile mashamba zetu, economy yetu ina grow. And economy ikigrow inamaanisha wewe ukiwa na 700K yako hutaiacha kwa bank, utajenga ushago. Ukijenga ushago uko mashinani umepelekea watu kazi. Uko ushago utakuwa umeandika mama wenye watakuja kujenga ile nyumba wataanza kuuza mandazi. Uko ushago watu wa kuchimba mawe kware, ama kama ni Western Province kwenye tunajenga na matope, matope tunaiweka vizuri inakuwa kamawe, watapata kazi. So that is why as a moral obligation to the community, I give back to the community na civic education ili tujue umuhimu wa kupata shamba na kupata karatasi yake. So because nini? So that sisi tuendelee. Thank you.